Dada, nimekuletea dawa unywe.
Hiyo dawa ya nini?
Wewe kunywa.
Umeanza tena wewe. Kutwa mitishamba. Kuna muda bwana nikiwa na homa au mwili unaniuma nitakuwa hata panado. Sio mizizi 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 hiyo bwana. Yaani tangu uelekezwe tu mitishamba inapoonyesha basi. Mtu hata akiumwa kidole tu mitishamba hii. Ni dawa ya uchungu tunapeana tu. Nani? Tatoa na roho bwana. Kwanza unanipa dawa mimi sio kama umwamini. Mimi najisikia vizuri hapa. Kwa unanipa tu ni dawa.
Dada, kitu ambacho usichokijua, mimi naamini sana mitishamba. Siamini vidonge. Hata wazazi wetu umetulia kwenye mitishamba na tumekulia kwenye mitishamba.
Wewe sasa umekuwa mtabiri, unajua tu huyu anaumwa wakati mwenyewe siumwi. Kwa hapa tunapata nini?
Dada bana. Kwa hata kuniambia kwamba unga ndio umeisha.
Subiri kwanza. Tumbo. Tumbo linaniuma.
Ehe. Sasa hapo dawa ndio inafanya kazi. Kwa hiyo vumilia tu utakuwa sawa.
Kwa hiyo fanya kazi ndio tumbo linauma hivi?
Eh.
Mimi nimefikaje hapa?
Mimi kuna sehemu nimekukuta umedondoka. Hivyo nikaamua nikusaidie. Ndio maana nimekuleta hapa kwa sababu mimi naishi hapa.
Alafu wewe si uliondoka wewe?
Mbona nipo hapa muda tu.
Sasa kwa nini uliamua kuishi kwa Edu na usingekuja nyumbani kwangu?
Hapana. Mimi siwezi kuja nyumbani kwako. Kwa sababu nyumbani kwako si sehemu salama.
Kafuka tumbo linaniuma. Kafuka umenipa nini? Tumbo bado linauma hivi. Tumbo linaniuma. Kafuka, niambie umenipa nini? Niambie umenipa nini? Unataka kuniua? Mbona tumbo linaniuma hivi?
Dada, sikia.
Kafuka, mdogo wangu unaniua. Mama unaniua. Mama tumbo linaniuma. Umenipa dawa gani jamani? Maana naumia hivi. Kafuka kakaangu, tupo wawili leo unaniua. Mimi utabaki na nani?
Huzuni ya jana inaacha mwanga kidogo moyo.
Sio salama? Unamaanisha nini?
Wewe unaishi na Amy.
Mimi naishi na Amy? Wewe unaongea vitu gani wewe? Mimi naishi na Amy kuanzia lini? Afu mbona sikuelewi?
Ni lazima ushangae kwa sababu wewe unaishi na Amy pasipo wewe mwenyewe kujitambua.
Hapana, mimi siwezi kukubali.
Siwezi kukubali kuishi na Emi. Sasa hivi nataka nirudi nyumbani. Na kama nitamkuta kweli Emi, atajuta kuzaliwa. Acha mimi niende nyumbani.
Hapana Loni, naomba usiondoke sasa hivi, kwa sababu pale kwako si salama kwako. Pumzika hapo.
Sio salama nyumbani kwangu? Yaani nyumbani kwangu sio salama kwa sababu ya Emi? Wewe unamuogopa Emi? Usimuogope Emi. Emi ni mtoto mdogo sana na hawezi kututisha sisi. Wewe kama unataka tuondoke, hatuwezi kukaa hapa kwa Edu. Kwanza Edu hii nyumba kaipata wapi? Maana ninapojua kwa Edu anapoishi sio hapa.
Loni, naomba unisikilize kwa makini. Naomba uweze kutuliza wenge lako hilo. Tulia hapo, alafu baadaye tutaondoka wote.
Kibena, unaweza kuniambia toka jana ulikuwa wapi?
Mama, Nino amebakwa.
Unasemaje? Amebakwa?
Ndiyo mama. Wakati naenda kisimani jana nilimkuta kichakani akiwa hana nguo. Kwa hiyo inibidi nimchukue niende naye nyumbani, na hiko ndo kimenifanya nisilale hapa.
Yaani umeamua urudi wewe peke yako bila kurudi hapa na mdogo wako eh? Kibena, una akili timamu kweli wewe? Unamwacha kule mdogo wako, kule mdogo wako atamhudumia nani?
Mama, mimi nilimwambia nimchukue tuje naye hapa, lakini amenikatalia.
Yule ni mdogo wako, hawezi kukushinda. Naomba sasa hivi mfate mdogo wako, urudi naye hapa nyumbani. Usiporudi naye hapa nyumbani, basi na wewe hapa usirudi. Unanielewa Kibena?
Mama, mwanao ni mbishi. Mimi nimemwambia, yani nimejaribu kumwelekeza lakini amenikatalia.
Naomba sasa hivi umfate, urudi naye hapa nyumbani. Nenda kamfate. Hivi huyu mwanaume ana akili kweli? Ameshindwa kumlea mtoto vizuri mpaka amefikia kubakwa mtoto. Ama kweli.
Hivyo binti wa kiasili ananitafuta nini mimi? Kaja kijijini katibua kila kitu. Yaani kila kitu ninachokipanga yeye anabadilisha. Hivyo ananitafuta nini? Mbona ananitafuta ubaya? Kama nilimuua mwenzie sishindwe ujue. Sishindwe kumuua. Ananiharibia mbaya zaidi, anapenda sana kuja nyumbani. Anafuata nini? Huyu ananichanganya. Anajitafutia matatizo yeye mwenyewe. Ila Luna, mbona tangia ondoke jana hajarudi? Hebu ngoja kwanza niangalie. Maana sio kawaida yake huyu. Mpaka leo kimya.
Mpenzi, ni muda sasa toka umenikubalia. Nilikuwa naomba basi uje nyumbani ili upafahamu.
Hapana, mimi siwezi kuja kwako kwa sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Yaani hata mama hakujui, afu nianze kuja kwako?
Lakini mbona ni kitendo tu cha chapu alafu narudi nyumbani.
Hapana Mbute, wewe niombe chochote nitakupatia, lakini sio swala la mimi kuja kwako kwa sasa hivi, hapana.
Basi ni kisi basi.
Kibena!
Ni bora ulivyofika hapa. Huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu na ndo ninayempenda. Yaani wewe sikupendi hata kidogo. Toka mbele ya macho yangu, sitaki hata kukuona. Ondoka.
Ee Mungu. Bora ibaki kuwa ndoto isije ikawa kweli. Sio kweli. Na ikiwa kweli Kibena nitakuua. Siwezi kumpoteza Mbute mimi.
Nilikupenda kwa moyo wa dhati, nikakuweka juu kuliko mali, lakini wewe ukujali, uliniacha kwenye giza kali.
Lakini sijamwona Mbute muda mrefu. Sijui niende nikamuone. Lakini bado sipo sawa.
Unamkimbilia Mbute Mbute, kila siku naye mpo wote, mimi nabaki na maswali, ninapotea ndani ya mawimbi ya hali, na Chakoma ananifuata nyuma, anasema ananipenda sana.
Ila najitahidi mwenyewe, nikiwa sawa tu lazima nikamuone.
Kafuka. Nakuona hapo. Jeuri yote kwisha. Kiburi kile ulichokuwa unatamba nacho kiko wapi? Maana mtoto mdogo unajifanya una meno ya juu kama nyoka. Pole, lakini namuona naye dadako kwa chakula cha masela. Yaani unashindwa hata kumfungia dadako ndani. Na simuone sasa hivi yuko wapi? Au ndo kashapata mstiri wa kumstiri? Na ule uchizi, sijui anamstiri nani. Na kuonea huruma lakini anavyokukuta. Nasikia dadako anabakwa sana kwa kijijini. Vipi? Bado hawajamjaza? Maana sio poa na wana kijiji hapa ninavyowajua. Wanavyojua kukamia. Hey,
Kaa kimya.
na? Kafuka unaongea ila potelea pote. Sasa hivi sina muda kudili na wewe. Nafuatilia mambo yangu mengine. Ila cha kukushauri tu, hacha ngebe, hacha shobo. Yaani kwenye njia yangu usipite. Ukiniona mimi napita huku, naomba pita huku. Kama mwanzo nilikutia ububu. Sasa hivi sikutia ububu, sikutia ukichaa wala ukiziwi. Baba nakupoteza. Nishabadilika roho. Na wewe binti wenu wa asili huyo ndo nitadili naye. Maana naona naye ananipanda kichwani.
Jamani, mtoto uzeeki. Sasa ulikuwepo wapi kipindi chote hichi? Mimi napita kwenu, napita naenda narudi, miaka inaenda narudi. Sikuoni, ulikuwa wapi?
Yaani wewe bado hujaachaga tu mambo yako.
Sasa jamani, mimi naacha kwani nimezeeka mpaka niache mambo yangu? Alafu nikwambie sasa, nikuibie siri. Unavyoniona tu ulivyoniacha mpaka leo. Yaani tu vile vile. Alafu unajua mimi maneno tu mengi tunaongea ongea na watu, lakini vile vitu hata sifanyagi kabisa. Umeona? Kwa sababu gani sasa? Kwa sababu nilikuwa nakusubiria wewe. Sasa nikwambie, na hivi nimekuona, mimi naomba tu tuanzie hapa hapa. Kibena, mimi labda tu nianzie tu hapa hapa kukwambia. Haki ya Mungu Kibena, hamna mwanamke pisikali kama wewe. Na sasa nikwambie, yani kama nikikupata kama wewe, yani ndugu zangu wanaweza kauza hata mashamba. Alafu kijijini hapa hamna mtu ambaye atakuwa ananizidi. Na mimi sitaka kijijini, kijiji kizima waelewe kwamba na pisikali na mtoto mzuri.
Yaani sina sikufanyaje? Si hata yani ningekuwa hata na kitu cha kuuza nadhani mimi ningeuza nikupata zawadi. Nikubalie basi Kibena jamani. Mweza kunahangaika. Yaani tu kumeondoka. Imagine tu kumeondoka. Kipindi kile nilikuwa nakusumbua. Haya, mpaka sasa hivi Kibena. Nikubalie mwenzio.
Unanichekesha. Kwa heri, mimi na safari zangu.
Hivi mimi aliyeniroga amefariki au inakuwaje? Mbona kama nakuwa na mikosi kibao hivi? Yaani kila ninachokifanya hakieleweki. Mimi naongea na mtoto najimaliza, naongea kila kitu. Afu dakika za mwisho anatolea nje. Itabidi nikaoge. Itabidi nikaoge baharini kabisa. Maana sio kwa nuksi. Lakini mimi nitamfuatilia.
Odi. Mjomba. Mbona aliona jembe hapa? Kwa inavyoonekana atakuwa amerudi shambani. Sasa atakuwa ameenda wapi? Hebu kwanza ngoja nimwangalie huku nyuma.
Loni, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Haya maajabu. Hivi Loni, mimi nimekufanyia kitu gani? Kwa sababu kila jambo ambalo mimi najaribu kulitengeneza, wewe unaliharibu. Haiwezekani eti wewe umekaa tu huko unajiamlia eti unakuja tu kwa sababu unajua Edu anakaa si sehemu gani, unakuja tu unaingia ndani unakaa. Mwanangu, wewe kwanza mademu zangu kibao umechukua na sasa hivi najua kinachokuleta hapa. Kinacho sababu umeona mimi sasa na demu nzuri tu anakaa ndani, basi umeona na huyu umchukue. Sasa mimi nakwambia kwa taarifa yako, huyu mchukue, na kama ulikuwa unanichukulia poa poa, sasa hivi nimejipanga. Sasa hivi nimejipanga. Mimi najua utoboi. Sasa leo ngoja nikuonyeshe kwamba kama ulikuwa unanichukulia poa poa, nakwambia sasa hivi nimebadilika na hauniwezi. Wewe kuonyeshe jinsi gani mimi naweza nikakufanyia jambo baya hapa hapa, nikakupiga, nikakuchakaza, afu nikakupeleka hata kwenu kwa umezimia. Nachukulia poa poa. Ngoja sasa nikuonyeshe. Umesikia saloni? Kwa sasa nani mwalimu wetu alikuwa anatufundishaje? Anafanya hivi, anafanya hivi, alafu yani anajua yani jamaa anafundisha ngumi yule. Anafanya unafanya hivi, unafanya hivi, alafu unaenda taratibu, taratibu, alafu
Mimi nimeshakwambia twende tu nyumbani kwangu, maana mwenyewe hataki tuishi kwake. Kwa nini unang'ang'ania kuishi hapa?
Hapana Loni, hatuwezi kuondoka wote kwa sasa, inabidi tupumzike hapa. Kuna dawa naitengeneza, mimi nipo ndani.
Laika, unahitajika kurudi kwenye himaya sasa, na hiyo kauli imetoka kwa babako.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti,
Hapana, mi siwezi kurudi sasa hivi nyumbani kwa sababu mpango ulionileta bado sijaukamilisha. Halafu kingine, kwani baba mi ananitaka wa nini huko?
kuna hadithi ya msichana mmoja,
Kuna mwanaume amepatikana, unatakiwa kwenda kuolewa.
binti aliyezaliwa na nguvu za asili.
Kuolewa?
Alikulia chini ya miti mikubwa, akizungumza na upepo wa usiku. Macho yake naona.